One Acre Fund kwa sababu imenitoa mahali nilipokuwa na kunisogeza mahali pengine.
Mimi nafurahia sana kuwa na One Acre Fund kwa sababu One Acre Fund imenifanya kuwa jasiri, najiamini katika vipengele vingi.
Kwa majina naitwa Eunice Kidenya, nafanya kazi na shirika la One Acre Fund, natokea kijiji cha Ibumila, nafanya kazi kama afisa shamba. Kwa kiujumla najivunia kwa One Acre Fund kwa sababu na One Acre Fund tunawahudumia wakulima na wakulima ambao tunawahudumia tumewatoa sehemu na kuwafikisha sehemu wakulima wetu.
Wakati mwingine tumekuwa tukiishiwa hata chakula, lakini toka ilivyoanza One Acre Fund ninajivunia kwa sababu imenipa faida kubwa. Ninasomesha watoto vizuri, nina chakula kingi vizuri, mazao nimekuwa ninayo mengi hata ya biashara.
Sana najivunia sana One Acre Fund kudumu kwa miaka hii yote toka shirika limeanza hapa Tanzania hadi leo, kwa sababu binafsi nimenufaika katika maisha yangu, na vile vile tunaendelea kubadilisha mitazamo ya wakulima na wakulima wanaendelea kuvuna zaidi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, vipato vya wakulima wetu vinakuwa. Wengine wanajenga nyumba, wengine wanasomesha watoto, na vile vile hata uelewa wa kilimo cha kitaalamu. Wanalima kitaalamu zaidi tofauti na zamani walikuwa wanalima kimazoea.
Kwa jina naitwa Lighton Leteo. Nafanya kazi na One Acre Fund mkoa wa Njombe, idara ya mashambani. Ninajivunia sana kufanya kazi na One Acre Fund, hasa pale ambapo wakulima ambao tunawahudumia wanafanikiwa katika mashamba yao na kupata mavuno mazuri zaidi. Tunafurahia kwa pamoja kwa matokeo ambayo tunayapata, na huwa tukikutana pamoja basi tunakunywa na kasoda kabisa kabaridi haka hapa kama hivi.
Nimejiunga na One Acre Fund kama miaka miwili sasa hivi. Kwa kweli ninafurahi kuwepo One Acre Fund kwa sababu kwanza ninafurahi nahudumia wafanyakazi ambao wafanyakazi hao kwa furaha yao na amani yao na kuridhika wanakuwa na furaha ya kwenda kuwahudumia wakulima ambao ndio wateja wetu ambao tunawahudumia, na wakulima mwisho wa siku wanaweza kufanikiwa.
Kwanza kabisa nilipokuwa naipokea kwa mara ya kwanza kabisa habari ya One Acre Fund sikulielewa mapema kwa sababu imekuwa ni geni kwangu. Lakini jinsi yule afisa alipokuwa anaendelea kunielewesha nikalielewa mapema. Na kitu cha kwanza ambacho nikielewa mapema ni hiki: kuna mashirika mbalimbali ambayo yameweza kutokea pale vijijini kuweza kuhudumia wananchi ambao wanaweza kujishughulisha mambo ya biashara pamoja na vilimo. Lakini kilichonivutia cha kwanza kabisa ambacho kilichonikulia pale ni lile la kuchukuliana na mkulima ambaye yupo chini kabisa, kuanza kwa mfano ya marejesho kwa shilingi ya 500 ya Kitanzania. Tumekuwa tuna kilimo kile cha mazoea ambacho watu wanalima ni kama mapokeo, kilimo cha mapokeo tangu enzi za mababu. Kwa hiyo hatulimi kitaalamu, lakini lilipofika hili shirika limekuwa likitoa elimu siku baada ya siku na kuweza kujua nini maana ya ukulima bora.
Toka najiunga na One Acre Fund nimebadilika vitu vingi. Kwanza mimi achana tu na kuwa rasilimali watu, nimejifunza pia mbinu za kilimo kwa sababu tunapenda kwamba kujua mtu kile ambacho wanakifanya watu na wewe ukijue. Ninajua mbinu za kilimo, pia nimejifunza vitu vingi kwa sababu One Acre Fund hawakuachi hivi hivi. Wanakufundisha kwanza ili uweze kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, mbinu za kilimo pia tunafundishwa ili pale watu wa mashambani wanaposhindwa na sisi idara nyingine tunawasupport.
Lakini kingine, sambamba na kupokea hizo elimu, tumekuwa tukipokea zile pembejeo ambazo ni pembejeo ambazo hazina, yani hatuna kero nazo zile pembejeo ambazo tunazipokea. Kwa hiyo ni pembejeo original ambazo tumezikubali. Kingine cha kushukuru, ninashukuru sana kwa wale ambao wameanzisha ile shirika kwa kuchukuliana na yule mkulima ambaye kipato chake ni cha chini. Kwa hiyo ina maana yule wa chini basi anaweza akanyanyuliwa, ili mradi tu yeye mwenyewe achukue hatua kwanza ya kuungana na ile shirika. Akichukua hatua basi kwa vyote vile lazima atanyanyuka kwenda La kwanza linamtoa